Kwa nini mimi? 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 Kwa nini mimi?
Kwa hiyo
Ah, usiwaze, mzigo wako nitakufikishia dukani.
Ah, sawa.
Okay, poa.
Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi?
Vipi mume wangu, naona umepumzika.
Pumzika.
Haya, maji hayo.
Asante sana.
Haya.
Masafia.
Oh.
Kwani Safia amesharudi?
Ah, hajarudi Safia. Kapitia tuition. Si unamjua mwenyewe ana malengo yake baadaye. Vipi kwani?
Ah, hamna, ni kwa maana naona kimya, sijamuona binti yangu ndio maana nauliza.
Ah, binti yako ndio kaenda zake kusoma huko.
Sawa sawa.
Mwenyewe ana malengo yake baadaye. Kwani wewe hutaki malengo? Mtoto aje apate malengo mazuri kwa baadaye.
Nataka.
Wewe malengo yako sasa unataka mtoto aje awe nani?
Mimi mwanangu nataka awe rubani wa ndege.
Ah, bora awe engineer mtoto. Tufaidi matunda.
Mimi nataka mwanangu Safia aendeshe ndege angani. Ndio iko mimi ndo nachotaka mimi.
Basi haya, hamna shida. Zote kazi hizo, akiwa engineer tunapata sisi, akiwa pilot tunapata sisi. Kwa hiyo tumuombee mtoto dua azidi kufanikiwa.
Inshallah, amina rabbi.
Haya, amina.
Haya, mke wangu, mimi nashukuru kwa nini? Kwa sababu mzazi ndo kumwombea dua mtoto wetu.
Ndio.
Apate kuwa mafanikio, aje kutusaidia sisi wazazi wake.
Mimi najitahidi kumwombea dua mwanangu. Haya basi, mimi niko ndani, naenda kumalizia kupika.
Haya, mke wangu, haya.
Haya.
Jina langu la chafuliwa kwa tuhuma nilizopewa, lakini subira ni ngao yangu, nitakubali kutumwa. Mwenye haki atanisitiri, adui ataba.
Sofia, Sofia.
Abe,
Hem, subiri hapa. Mambo?
Poa, mzima.
Mzima. Nina leo sijakuona skuli.
Si unajua tena nilikuwa huko.
Kwa shemu. Alafu leo mwalimu wa Mase kaingia darasani.
Wewe usiniambie.
Tumepigwa makwaju hayo. Hatujaandika. Alafu na mabuku yake anayataka kesho asubuhi.
Sasa itakuwaje?
Itakuwa lazima daftari na kuandika.
Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi?
Ah, kaka.
Ah.
Vipi bwana?
Fresh kwema?
Kwema.
Karibu.
Asante, vipi? Shwari.
Fresh.
Naona mishemishe. Vipi lakini shwari?
Fresh mdogo wangu.
Ah, maana nimeona bora nije kwanza nije kuangalia mazingira, si unajua?
Hamna noma, karibu hapo.
Asante, ila sio mkaaji bwana. Mimi kuna ujumbe kidogo nataka nikuletee.
Ujumbe gani?
Kuhusu kazi kaka, mimi nimeshapata kazi.
Umepata kazi?
Ehe, na kesho asubuhi unavotoka wewe na mimi nimetoka.
Kazi gani mdogo wangu?
Kuuza chipsi.
Nani kakutafutia?
Kuna mselangu fulani hivi anaitwa nani huyu? Isa.
Isa anoka nani Mbawala pale?
Ehe, yule yule Isa ndo kanitafutia kazi, mimi kesho asubuhi naondoka kuianza.
Mdogo wangu mimi nashukuru kwa kupata kazi. Ila kikubwa mdogo wangu zingatia sana na kazi. Sababu kazi ya chipsi naitambua sana. Ina mambo mengi.
Wanawake wanaipenda sana. Kwa hiyo kama unavyojua mdogo wangu, changamoto ya wanawake unajua.
Ndio.
Wakikuona upo sehemu ya chips tayari kimembee kibao, kuwa makini.
Ah, kuhusu hilo kaka, ondoa shaka bwana. Mimi mwenyewe si unajua mdogo wako. Kwanza habari za wanawake na mimi tupo tofauti.
Nakujua vizuri sana ili ukumbusho kitu cha kawaida.
Kweli bro.
Basi kaa hapo kwa hata juisi.
Hamna shida mimi kwa sababu nilivyokunywa chai asubuhi hapa hapa tayari tosha.
Poa.
Poa poa.
Nipo hapa.
Ah, poa kaka.
Maneno mengi yamenea yakitaka mimi kuniumbua, maneno mengi yamenea.
Hivi nyie mmesikia habari za hao wanajifanya wasomi?
Wasomi gani tena? Maana wasomi hapo wengi.
Kina Safia.
Ehe, tupe tuni.
Huyo Sofia skuli ya endi anashinda kwa mabwana.
He, mbona maajabu? Ukiweka nyumba ya Zuchu inagonga taarabu.
Ehe, na nyie acheni kelele basi.
Ehe, uko nyumbani anatokaje tokaje?
Kama kawaida naga anaondoka zake skuli, kumbe aenda kwa bwana wake.
He, shoga ya kweli hayo?
Niwadanganye kwa lipi kimfano?
Ehe, ndio tuition za siku hizi mabwana ndio wanafundisha.
Nyie endeleeni kuwa TikTok mmalize bando lenu.
He, mbona maajabu? Ukiweka nyumba ya Zuchu inagonga taarabu.
Yamenea yakitaka mimi kuniumbua.
Kwa bado hizo? Chap chapu.
Samahani, namba chips za 2000.
Oh, sawa. Mambo vipi lakini?
Safi.
Mzima?
Mzima.
Mbona ile? Halafu huonekani?
Nipo.
Uko wapi bwana? Sikia. Unaitwa nani kwanza?
Sophie.
Sophie. Oh. Una jina zuri kama wewe mwenyewe vile. Samani. Naomba namba zako za simu basi.
Sina simu.
Ah, acha kunikazia bwana.
Sina simu, mimi mwanafunzi. Kwa hiyo sikai na simu.
Ah, Sophie. Mimi kunipa namba zako tu basi mpaka watu wafahamu.
Kwanza Wewe umekuja kununua, yani kununua namba ama umekuja kuuza chips hapa?
Nimekuja kuuza chips lakini hujui mimi na malengo gani na wewe.
Aya, nipe vitu Nipe vitu vyangu niondoke.
Sofia eh?
Eh, mimi huko.
Sofia. Sophie.
Lakini subira ni ngao yangu, nitakubali kutumwa. Mwenye haki atanisitiri, adui atabainika. Mwenye haki.
Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo. Sofia kashatoka?
Ah, bado anajiandaa. Sofia. We Sofia we.
Abe mama.
Njoo, mwenzako amekuja huku.
Oh, Asma.
Mambo.
Poa, mzima?
Begi liko wapi?
Lipo ndani.
Usisahau kumwambia babako hela ya shule huko.
Aya mama.
Haya.
Baba. Samahani, naomba pesa ya skuli.
Ah, pesa skuli. Aya mwanangu. Ila Safia mama, naomba usome. Si unaona sisi tunavyohangaika hivi tuna nini? Unaona maisha yetu jinsi yalivyo. Naomba usome kwa juhudi. Nikitoka hapa mimi nitakuja huko skuli kuja kufuata maendeleo yako.
Sawa baba.
Haya.
Haya, baadaye.
Haya. Sasa
Haya, kwa lini?
Haya, safari njema. Mwanangu, mkasome huko.
Sawa mama.
Haya.
Haya.
Haya. Na Safia, mimi ngoja nikuache kidogo niende kwenye pilika pilika zangu. Unajua tena za kutafuta tafuta ya ugali.
Haya, kila la heri.
Basi haya inshallah. Haya, asante.